Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi cha Bible Study kinaletwa kwako na kanisa la Umoja Church lililopo Dallas, Texas kama makao makuu, lakini tunasikika ulimwenguni kote kwa kutumia njia ya mtandao kwa watu wote wanaosikia lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Kama kawaida, Bible Study inakuwa kwa muda wa saa moja kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili siku za Alhamisi.
Amen.
Kasoro Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakutana kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Tunamshukuru Mungu mpaka saa 2:30 usiku. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Basi leo tunapata fursa nyingine, fursa mpya kabisa. Tunakuwa na kipindi kipya na mwalimu mpya. Kipindi cha leo kina kichwa cha habari kinachosema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, na kinafundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor Elisa Mangesho kutokea pale Oklahoma. Lakini kabla hatujamkaribisha mwalimu wetu, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska kwa ukaribisho na wakaribisho wengine wote kabisa. Tuliweza kuingia kwa wakati mwafaka kipindi chetu hiki kipya cha mwezi huu, mwezi wa 10, kipindi cha awali kabisa, na itakuwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi hicho ambacho tayari umeshapata nafasi kuangalia flyer na kujua kwamba kipindi kitafundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Ni sehemu ya kwanza ya title ile ya Roho Mtakatifu. Lakini kabla sijamkaribisha mtumishi, basi naomba uchukue nafasi kuwa shemasi, akaribisha watu wengine watatu popote walipo duniani kwa kuforward ile flyer ya kipindi, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako kipendacho cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha Kanisa la Umoja kipo hewani. Naam, mtumishi Elisa Mangesho, mchungaji Elisa Mangesho, kama wewe ni mwana umoja, basi sasa hivi unaweza kumuita kaka yako, unaweza kumuita baba yako mdogo, unaweza kumuita baba ubatizo, vyovyote vile, lakini mtumishi ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu kuanzia katika huduma zile za prayer line, katika makongamano, katika Bible study. Kwa mwaka huu itakuwa ni mara ya kwanza, lakini sio mara ya kwanza in general, tumekuwa naye muda mrefu tu. Na vile vile basi kama unafikiri unagonganisha majina, ndio mwenyekiti wetu wa ministry yetu ile ya outreach. Kwa hivyo ni mtumishi mmoja ambaye kwa kweli ni mwana umoja, amebobea vizuri zaidi ndani ya umoja. Kwa hivyo kila kitu unakijua, labda kimoja. Na hicho kimoja ni kwamba kwa mara ya mwisho wakati anafundisha kipindi hiki cha Bible Study mwaka jana, katika nyumba yake ile, walikuwa wanalala watu watano kila siku jioni, watoto watatu pamoja yeye na mkewe. Sasa hajaongezeka mtu, bali amepungua mtu, na alopungua ni firstborn wetu anaitwa Caleb, amekwenda college. Mlipata kusikia ushuhuda siku moja akisema kwamba alikuwa amempeleka kule kukutana na baadhi ya wanaumoja kule. Kijana wetu Caleb ameenda kwenda kusoma katika chuo very prestigious hapa Marekani. Tunamshukuru Mungu sana kwa baraka hizo. Yale University, anaenda kusoma degree yake ya kuwa mwanasheria. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, kitu kizuri sana cha kumshukuru Mungu. Kwa hivyo ndio kitu pekee ambayo tunasema kwamba mabadiliko tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa. Zaidi hapo basi Mungu ameendelea kusoma naye na baraka zake kwa kweli ametubariki wengi sana, kama vile ambavyo ataanza kukubariki sasa hivi katika sehemu hii ya kwanza ya kipindi hiki cha Bible Study. Title ni Roho Mtakatifu. Huyu ni mwalimu ambaye anapenda kuchukua Biblia. Kwa hivyo kuwa na Biblia yako, kalamu na karatasi wakati namkaribisha. Na bila kupoteza muda basi huyu hapa mchungaji Elisa Mangesho live kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Karibu sana mchungaji Mangesho.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa na watumishi katika Bwana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Kwa kweli ni baraka kubwa sana kuweza kuwepo na ninyi tena katika Bible study hii, na personally nina furaha kubwa sana, especially kile kitu ambacho tunakwenda Roho wa Mungu anakwenda kuzungumza na sisi siku ya leo. And it's amazing, nimesema kwamba Roho wa Mungu anakwenda kuzungumza na sisi, Roho Mtakatifu, na ndio huyo huyo ambaye tunakwenda kumzungumzia leo. Kwa hiyo I am very excited. Lakini kabla ya hapo nimshukuru Mungu sana kwa dawati zima la Bible study.
I'm sure kuna walimu mamilioni walijaa huko, lakini somehow wakanifuata wakaniomba niweze kuwa pamoja, tuweze kuwa pamoja jioni hii ya leo, kwako ni asubuhi, popote pale ulipo ulimwenguni. Kwa kweli ni heshima kubwa, ni baraka kubwa, kwa namrudishia Mungu sifa na utukufu. Pia nimshukuru Mungu Baba Maono, Mchungaji Nasua kwa hii vision, kwa namna ambavyo anaendeleza vizuri. Kwa kweli Mungu azidi kumbariki sana mtumishi wa Bwana, lakini pamoja na viongozi wote wa dawati zima la Bible Study na hata wale ambao tuko pamoja kuwezesha ibada hii ya leo. Nimesikia dada Priska, kakangu kaka Jerry na wengine wote ambao dada Hilda na yule kakangu mwingine jana imetoka, lakini nadhani wote mnamfahamu, mmesikia sauti yake.
Brother Jimmy.
Brother Jimmy, that's right. Thank you, thank you, thank you. Sitamsahau kabisa. Lakini pia namshukuru kwa kaka Jerry kwa huo ukaribisho mzuri, na kwa kweli ninamrudishia Mungu sifa na utukufu katika yote. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba basi tukapate kuingia katika somo letu siku ya leo, na labda tunataka niweke utangulizi kwanza, lakini kabla ya kuingia huko, basi twende mbele za Mungu tukapate kuomba Mungu, Roho wa Mungu akapate kuzungumza na sisi. Na kitu nitakachokuomba, najua uko on mute, lakini hapo ulipo, hebu naomba wewe mwenyewe ufungue kinywa chako. Hukuja hapa kunisikiliza mimi, umekuja hapa kumsikiliza Roho wa Mungu, umekuja hapa kumsikiliza Mungu. And it's amazing, kama nilisema hapo mwanzoni, huyo huyo ambaye tunakwenda kumzungumzia ndio huyo huyo ambaye sasa ukafungue kinywa chako umwambie katika mazungumzo haya akapata kujidhihirisha. Hata mimi pia nahitaji kukua katika ile kumfahamu Roho Mtakatifu zaidi. Kwa hiyo hebu mwambie Mungu akupe ufunuo ambao hujawahi kuona tena katika maisha yetu, ikapate kuja na revelation ya Mungu. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu na muda huu. Asante kwa neema ambayo Mungu umetupa ya kuweza kuwepo mahali hapa, hata ambapo tunakwenda kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu. Kwanza Baba, tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukisema ni asante Baba Mungu. Tumesimama hapa kwa neema yako, tumesimama hapa kwa sababu ya upendo wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa afya ulizotupa, tunakushukuru kwa uzima ambao Mungu unaendelea kutupa, na zaidi ya yote Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wokovu. Baba, tunaomba toba pale ambapo tumekukosea, tunakwenda kusimamisha damu ya Yesu Bwana ikapate kututakasa. Takasa muda huu. Roho Mtakatifu, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Tunaomba uzungumze na sisi Baba. Ninaomba ili neno likapate kuja na revelation katika mioyo yetu, e Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tupe wepesi wa kulipokea, tupe wepesi wa kulielewa, e Baba, na likapate kuleta mabadiliko. Ni katika jina lako takatifu nakushukuru, na kila mwenye pumzi ya Bwana tuseme amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Basi wapendwa, kama mlivyosikia leo tutakwenda kujifunza au tutakwenda kuanza sehemu ya kwanza juu ya Roho Mtakatifu, na hili somo nimeligawanya katika sehemu tatu kubwa. Roho Mtakatifu ni nani? Umuhimu wa Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu. Tarudia tena, Roho Mtakatifu ni nani? Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu na kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa leo nitafocus zaidi katika engo ambayo Roho Mtakatifu ni nani, alafu wiki ijayo tuta zero in zaidi katika umuhimu wa Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini tunapokwenda kuangalia umuhimu wa Roho Mtakatifu, tunapokwenda kuangalia Roho Mtakatifu ni nani, huko katikati kuna points za umuhimu wa Roho Mtakatifu ambazo zitakazokuwa zinaingia ndani. Lakini kabla ya kuelekea huko, Labda nikuulize swali, lini mara ya mwisho ulikuwa na mawazo ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, au ulikuwa na kumtafakari au kumfikiria? Hebu naomba ufikiri na mimi kwanza kabla ya kuingia huku tunakokwenda kuingia. Kunataka nikuulize swali kwamba lini mara ya mwisho ulikuwa na utambuzi au kuwa na aware, au labda niseme hivi, kumtamani Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu katika maisha yako? Sasa basi, tunapokwenda kuweka msingi kwako tunakoelekea, nikasema kabisa kwamba huyu Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni nani? And by the way, vilevile tutakwenda kuangalia namna Roho Mtakatifu tunavyompokea na anavyotenda kazi katika maisha yetu. Lakini tunapoweka msingi tu, tuangalie Mathayo ule mlango wa 3. And by the way, leo tutakuwa na mstari mingi sana ambao tutakwenda kuangalia. Maana tunataka tuweze kujifunza, tuweze kwenda katika kila engo. Lakini tunapokwenda kuweka msingi, angalia kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 3 mstari wa 16 na 17. Mathayo 3:16, 17, tunapoweka msingi. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua, sikiliza, akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na yeye. Angalia kile kitabu cha Yohana. Sasa hii ni mistari tu general ya Roho Mtakatifu, alafu tutakwenda kuingia kwa undani kidogo kama nilivyosema. Angalia kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 16. Yohana ule mlango wa 16, angalia ule mstari wa 7 na wa 8. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Sasa kuna sababu huyo msaidizi anazungumzia Roho wa Mungu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Sasa angalia, anasema yawafaa ninyi mimi niondoke. Sasa sikiliza kwa makini. Unaona kabisa hapa Yesu alikuwa anaweka umuhimu wa Roho Mtakatifu kuliko hata yeye. Unaona? Sasa hapa ninajaribu tu kuweka tu ile foundation kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu anasema kwamba ni muhimu aondoke, Yesu aondoke, yani ni heri Yesu kutokuwa katika mwili wake hapa duniani ili Roho wa Mungu aje. Ni nani huyu Roho anayemzungumzia hivyo? Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mstari ule mlango wa kwanza, tuanze ule mstari wa 4 na wa 5. Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5, anasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Lakini angalia kitu anachosema, anawaagiza wasitoke Yerusalemu. Kwa maana nyingine anawaambia kwamba msiende kokote kule kutangaza habari juu yangu mimi. Sitaki mfanye chochote kwa niaba yangu mimi kama hamjampokea huyu Roho Mtakatifu. Nakumbuka hili lilikuwa ni agizo. Sasa basi, huyu Roho Mtakatifu ni nani katika maisha yetu? Kiasi tunaona hapa namna gani ambavyo Yesu alikuwa anauweka ule umuhimu juu yake yeye. Unaona? Sasa tukirudi pale tuangalia pale kwenye ile Yohana mlango wa 16, Yesu anasema kwamba Yani ni afadhali mimi niondoke ili huyu Roho Mtakatifu aweze kuja. Kwa hiyo sasa hata tunakoelekea huko, ninapoendelea kufundisha nitakuwa pia najaribu kuhimiza kitu fulani, kujaribu ku inject, kuhamasisha aina fulani ya kwamba kama Yesu alianza, ilibidi kabla ya kuanza huduma yake alibatizwa na Roho Mtakatifu. Kama Yesu anasema kwamba ni heri mimi niondoke ili Roho Mtakatifu aweze kuja. Kama Yesu anasema kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka Roho wa Mungu ameweza kuja, inaonyesha ni namna gani ambavyo mimi na wewe, amen, tunatakiwa tuweke mkazo na kuwa na kiu not only ya kumfahamu huyu Roho Mtakatifu, lakini kuweza kutembea na yeye, kuweza kujua karakteristiki zake, kuweza kujua mahusiano yake na mahusiano yake yeye na wewe katika maisha yetu. Sasa basi, Roho Mtakatifu ni nani? Sasa unajua, wakati nilipokuwa nakuwa na nini, naposikia habari za Roho Mtakatifu na vitu kama hivyo, unakwenda kanisani, unaona watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu, labda wanatingishika hivi, wanapoomba labda wananena kwa lugha wanatingishika, wengine wanavingirika, vitu kama hivyo, na unaambiwa kwamba huyo ni Roho Mtakatifu. Unakuta yani inawachanganya watu. Unakuta watu wanakuwa na hii picha ya kwamba labda Roho Mtakatifu ni kama upepo fulani hivi, upepo ambao umetoka kwa Mungu. Wanafikiri ya kwamba Roho Mtakatifu ni kama nguvu, ni kama force, ni kama force ambayo inapita tu hapo pap, alafu inawasukuma, inawafanya watu wanakuwa, wana act kama wanavyo act. Yani kwamba Holy Spirit ni kama aina fulani ya mist, yani ya si nikueleza, nimepata picha. Lakini I want to suggest to you point number 2 ya kwamba kwanza Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, na tutaangalia kwa undani kidogo, ambaye anajidhihirisha katika maisha yetu kwa njia nyingine, na tutaangalia hapo tunasema kwa njia nyingine inamaanisha nini. Lakini pia Roho Mtakatifu ni mtu, sawa. Kwa Kiingereza nikasema kwamba the person of the Holy Spirit. Roho wa Mungu sio force, sio nguvu, sio upepo, sio aina fulani ya hewa ambayo imepita inafanya. Roho Mtakatifu literally ni mtu, lakini pia Roho Mtakatifu ni Mungu. Inamaanisha nini naposema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu? Roho Mtakatifu naposema kwamba ni Mungu ni kwamba ana quality zote za kimungu. Sasa hebu angalia ninapoweka hiyo point ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ambaye anajimanifest katika maisha yetu kwa namna nyingine, na again tutaangalia kwa undani zaidi katika hilo eneo. Hapa tunaweka tu msingi, lakini ukitaka kuangalia kwamba kweli Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, twende ile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 5. Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 mstari wa 3 na wa 4. Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 3 4. Matendo ya Mitume 5 3 4. Nasema hivi, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Sasa angalia hapo, anamwambia kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu? Ukiendelea kusoma mstari wa 4, anasema hivi, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukamwambia huo, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Sasa wait a minute.
Hapo juu anasema kwamba umemdanganya Roho wa Mungu. Hapa mstari wa 4 anasema hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Kwa hiyo wapendwa, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Ni Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Sasa basi, inapokuja katika Roho Mtakatifu sasa, ili tuweze kuelewa vizuri, ni lazima pia tuzungumzie kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa watatu wana connect vitu. Kwa Kiswahili tunasema kwamba utatu wa Mungu. Na labda niseme hivi, sidhani kama kuna mwanatheolojia yoyote ambaye amepata ufunuo kamili katika hilo eneo. Ni eneo ambalo bado watu tunaendelea kujifunza. Ni eneo ambalo kwa Kiingereza wanasema is still a mystery inapokuja katika utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa hao wote ni wanaofanya, labda sema hivi, wana quality zote zinazofanana, lakini wana manifest au wanaonekana kwa namna tofauti. Sasa hebu tuangalie sehemu ambapo mistari miwili ambapo tunamuona Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu, sikiliza, wakifanya kazi kwa pamoja. Wakifanya kazi kwa pamoja. Unajua unapokwenda kwenye ile Mathayo 3:16. Sasa sikiliza, Mathayo 3 ule mlango wa 16. Kabla sijasoma, nadhani mimi na wewe labda kama umekuwa ukifuatilia masomo ya Roho Mtakatifu, ushawahi kusikia mtu akijaribu kudescribe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni kama barafu, maji na mvuke. Kwamba ile barafu ndio kama Mungu, yale maji ndio kama Yesu, na ule mvuke ni kama Roho Mtakatifu, in the sense ya kwamba vyote ni kitu kile kile, ni kitu kile kile, lakini kinajimanifest katika hayo maeneo tatu. Nadhani wote tunaelewa hapo. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya research najaribu kujiandaa, unakuta kuna mtumishi mmoja akawa anasema kwamba Mungu alikuwa ni kama barafu, alafu ni kama anajaribu kutoa tu mfano, yani kama nilisema ni ngumu kuelezea, unaona. Alafu Yesu akaja ni kama akayeyuka sasa yeye akaja yale maji sasa ni kama Yesu hapa duniani, kwa ni maji ambayo tuweza kuyaona, tuweza alafu baadaye sasa Roho Mtakatifu unasema ambapo anasema kwamba akauvuvia Roho wa Mungu kama ule mvuke. Lakini ukijaribu kuangalia huo mfano pia una mapungufu. Sawa? Huo mfano una mapungufu kwa sababu huwezi ukawa na barafu na maji na mvuke at the same time, kwa wakati mmoja. Unaona, ni lazima either uwe na mvuke au ni lazima uwe na barafu au ni lazima uwe na maji. Sawa, ukiwa na barafu kwenye kikombe, ile barafu ikayeyuka inakuwa ni maji. Huwezi ukawa navyo vyote vitatu kwa wakati mmoja. Lakini unapokuja kuangalia ushirikiano kati ya Roho Mtakatifu na Yesu na Mungu, wanashirikiana wote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Anachokiwaza Mungu ndicho hicho anachokiwaza Roho Mtakatifu, ndicho hicho anachokiwaza Yesu as well. Yaani wanafanya kazi kwa pamoja. Angalia ile Mathayo ule mlango wa 3 ule mstari wa 16. Anasema hivi, naye Yesu, hii ni nzuri sana, get this. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara moja akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayempendeza. Amen. Kwa hiyo tunaona wote watatu, haleluya, wakifanya kazi kwa pamoja. Tunaona Yesu akibatizwa, Tunaona Roho Mtakatifu wakati huo huo akimshukia Yesu na kumjaza, na tunaona Mungu, amen, akirespond kutoka mbinguni. Yaani nakwambia huu tatu, it's so, yani labda niseme hivi, vitu ambavyo tunavyovijua kuhusu Mungu ni vile vitu ambavyo Mungu tu mwenyewe ametufunulia. Mimi na wewe hatuwezi kumjua Mungu kwa undani wake unless kama Mungu mwenyewe amejifunua tukaweza kumfahamu. Ndio maana Mungu angeamua kujifunua kwa namna yake yote, mimi na wewe tusingeweza kucontain ule ufunuo ulionao, lakini kwa sababu ya hali tulizonazo Mungu anatufungulia kidogo kidogo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Mathayo 3:16 mpaka 17. Hebu tuangalie tena Mathayo 28 ule mstari wa 19 na 20. Hapa tena tunakwenda kuona wote watatu wakifanya kazi kwa pamoja. Nakumbuka tunajaribu kuangalia huyu Roho Mtakatifu ni nani, na hapo mwanzoni nimejaribu kuestablish ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu, lakini ni Mungu. Yaani ana ile quality ya kibinadamu. Nitakwenda kuangalia hapo kwa undani zaidi, lakini pia ana zile quality zote za kimungu. Sasa angalia ile Mathayo 28, 29 na 20. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi. Sikiliza, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona wote watatu tena wakifanya kazi kwa pamoja. Sisi focus yetu ni Roho Mtakatifu, lakini nataka tupate picha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Yaani qualities zote ambazo wewe tunajua, mimi nawe tunajua kwamba Mungu anazo, ndizo qualities zote hizo hizo ambazo Roho wa Mungu pia anazo katika maisha yetu. Unaona? Ndio maana tukijaribu kuangalia namna ambavyo inapokuja katika swala la wokovu, kwa mfano mtu anavyokoka, Roho wa Mungu anaita, Yesu anatutakasa, sawa, and then Mungu anatupokea na kumtuma Roho wake juu yake. Unaona wanavyo function. Unaona, Roho ndio yuko duniani hapa ambaye ndiye Mungu, sawa, anatuita. Yesu alikuwa unaposikia Biblia inasema kwamba unapoisikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni nani anayekuwa hiyo sauti? Ni nani? Ni sauti ya Roho wa Mungu akizungumza na wewe, na tutakwenda kuangalia pia kwa ndani katika hilo eneo. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaita, anakuita, anakupeleka kwa Yesu. Yesu anakusafisha na damu yake takatifu, unakuwa mtakatifu. Alafu Yesu sasa anakuconnect kwa Mungu, unakuwa sasa ni mtoto wa Mungu, unakuwa umeokoka. Alafu Mungu sasa anakujaza na Roho Mtakatifu yule yule aliyekuita. Lakini again is all of them wakifanya kazi kwa pamoja. Kwa maana nyingine, hakuna ambaye ana cheo kikubwa zaidi ya mwenzake. Na unakuta wakati mwingine tunafikiria kwamba labda Mungu ndio namba moja, alafu Yesu ndio namba mbili, alafu Roho Mtakatifu ndio namba tatu. Kwa mfano, natoa tu mfano, tungekuwa tuna uwezo labda wa kuwapima uzito wote, kama Mungu angekuwa na kilo 100 au labda kilo 300, Yesu angekuwa na kilo 300, Roho Mtakatifu angekuwa na kilo 300 hiyo hiyo. Point yangu ni nini? They are all in one. Yani even though operations zao ni tofauti, lakini Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye ameonekana kwetu kama nilivyoelezea katika fomu nyingine. Lakini vile vile Roho wa Mungu, sawa, ana hisia, ana mawazo kama unavyowazwa, anaweza akaguswa, anaweza akahuzunishwa, na in fact tutakwenda kuangalia kila mstari hapa, anaweza akanusa, he can smell. Kwa hiyo qualities ambazo mimi na wewe tulizo nazo kama mwanadamu, namna ambavyo unavyofikiri, namna ambavyo unavyowaza, namna ambavyo unafanya maamuzi. Sawa, Roho wa Mungu anafanya maamuzi, lakini again akishirikiana na Mungu Baba na Mungu Mwana, akituhusisha sisi katika process nzima. Angalia kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango ule mlango wa 12 mstari wa 11. Na pia Roho wa Mungu ana nia, ana ile quality. Ndio maana mimi na wewe tunaweza tukashirikiana na yeye, tunaweza tuka interact na yeye, manake ana ile quality ya nini? Ana ile quality ya kibinadamu. Kwa hiyo anafundisha, anatuongoza, anahisia. Kuna sehemu ambapo anasema kwamba tutaangalia pia kwamba usimhuzunishe wa Mungu. Huwezi ukahuzunisha nguvu, huwezi. Kitu ambacho kinachohuzunishwa ni mtu, sio kitu. Sasa hebu tuangalie mifano mbalimbali katika Biblia ambayo inakwenda kutupa picha ya kwamba Roho wa Mungu ana qualities za mtu, ana qualities za kibinadamu. Ndio maana mimi huwa inanifurahisha sana ninapofahamu kitu kama hicho, inakusaidia mimi na wewe kuweza kurelate na yeye katika maisha yetu. Tuangalie kwa mfano ya kwamba Roho wa Mungu ana nia. Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 12 ule mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 12 mstari wa 11. Angalia, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule yule akimgawia kila mtu peke yake, sikiliza, kama apendavyo yeye. Unaona? Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimwagia kila mtu peke yake, sikiliza, angalia, asema kama apendavyo yeye. Kwa hiyo ana nia. Sawa. Sasa hapa tutakuja kuangalia baadaye kazi za Roho Mtakatifu, tutarudi nyuma katika mstari, lakini kipengele ninachotaka uangalie ni hapa anaposema kwamba apendavyo yeye. Kwa maana nyingine, Roho wa Mungu kuna vitu ambavyo anapenda wewe, anakuwa na nia ya wewe kuweza kuona vikitendeka katika maisha yako. Anatamani labda kuna vitu ambavyo anakuwazia wewe. Tuangalie mfano mwingine katika kile kitabu cha Nehemia ule mlango wa 9. Nehemia ule mlango wa 9, angalia ule mstari wa 20. Nehemia ule mlango wa 9 ule mstari wa 20. Anasema hivi, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Angalia, sema ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Amen. Roho wa Mungu anaweza kukuelimisha, anaweza kukufundisha, ni mwalimu kwako. Amen. Ndio maana ni muhimu sana, again, ukatamani kumjua, ukatamani kuwa karibu na yeye. Na kama nilivyosema, lengo langu la Bible Study hii ya leo na wiki ijayo ni kuachilia kiu ndani mwako ya kukufanya wewe kumtafuta Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ukijaribu kutaka kuliangalia hili somo kwa mapana yake, tunaweza tukatumia mwezi mzima kumstari tu. Unajua kuna Bible College, masomo mengine semester nzima wanadiscuss roho, yani kuna sehemu nyingine ni Roho wa Mungu tu, labda niseme semester nzima, lakini kuna madarasa ambayo ni ya Roho Mtakatifu tu, that's it. Kozi nzima, yani darasa zima unapoingia mpaka unatoka kile darasa ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo kwa hizi siku mbili hatutaweza kurili kuzama ndani, lakini lengo langu, mtumishi wa Bwana, tunapokwenda kuondoka mahali hapa ni uwe na kiu. Nataka niachilie kiu ndani mwako ya wewe kumtamani huyu Roho Mtakatifu, kutamani kuwa karibu na yeye, kutamani kumjua, kutamani kufellowship na yeye, kutamani ajidhihirishe katika maisha yako. Kwa hiyo sasa tunaona hapa hivyo Nehemia 9:20 anasema ukawapa na roho yako mwema ili Kufanya nini? Kuwaelimisha. Je, kuna eneo ambalo wewe unahitaji kufahamu kitu sasa hivi? Je, kuna mtu amekuja amekuposa, aidha mke au anataka kuwa mchumba wako? Je, unafahamu kama kweli huyo ni makusudi ya Mungu, kwamba ni yeye, au makusudi ya Mungu labda uchukue kazi au uende sehemu fulani? Roho wa Mungu ni mtu, ana uwezo kukuelimisha akazungumza na wewe. Angalia Yohana 15. Samahani, Yohana 15 ule mstari wa 26. Yohana 15 ule mstari wa 26. Again, hii ni mifano mbalimbali tu ambayo ninayoitoa ambayo inakuonyesha wewe ya kwamba Roho wa Mungu ni mtu, is a person. Ana qualities za Mungu, ana nguvu za Mungu, lakini tunazungumzia the person of the Holy Spirit. Angalia kwa mfano Yohana 15 ule mstari wa 26. Asema hivi, lakini ajapo huyo msaidizi Roho Mtakatifu nitakayewapeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yeye atanishuhudia. I'm telling you, yani wapendwa, hata ninapoisoma mistari ni kama inakuja kwa ufunuo mpya katika maisha yangu. Anamaanisha nini ya kwamba yeye atamshuhudia Yesu katika maisha yetu? Kwa maana nyingine, Roho wa Mungu kazi yake mojawapo kama mtu ni kukumbusha wewe kuhusu upendo wa Mungu, upendo wa Yesu katika maisha yako, upendo wa Mungu katika maisha yako. Anajaribu kumfunua Yesu katika maisha yako. Yani it's really, yani mpaka inafurahisha kuona namna gani Roho wa Mungu na Roho, yani ni Mungu huyo huyo, lakini anamfunua Yesu katika maisha yako ili uweze kutambua lile pendo lake, kutambua lile penzi lake. Unaona, kwa mfano wiki tumekuwa tukijifunza, hata sikumbuka tujifunza somo gani, lakini kuna kipindi fulani nilikuwa najaribu kuzungumzia kwa undani zaidi ile gharama ambayo Yesu aliingia pale msalabani. Kwa hiyo Roho wa Mungu wakati mwingine kazi yake ni kukufundisha wewe au kukukumbusha, hebu angalia Yesu alivyoteseka, anamfunua Yesu zaidi, alivyoteseka kwa ajili yako, alivyokufa kwa ajili yako. Unaona, yani kwa anamshuhudia, anamtestify Yesu katika maisha yako. Lakini pia Roho wa Mungu ni mtu ambaye yani anatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Angalia kile kitabu cha Warumi ule mlango wa 8. Warumi ule mlango wa 8 ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 26. Warumi 8:26 anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa hapa of course anazungumzia kuhusu eneo la maombi, lakini picha ambayo nataka uone hapa ni kile kipengele cha kwanza, Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, hutusaidia udhaifu wetu. Sasa not only ya kwamba Roho wa Mungu hutusaidia udhaifu wetu, in the sense kwamba hatujui kwamba anaomba kutusaidia, lakini kama mtu anatusaidia, yani ana ile hamu, anatamani kuwa na wewe, anatamani kukubeba, anatamani kukuwezesha wewe kama mtu, yani ile nia ya moyo wake. Maana huwezi kutamani kumsaidia mtu kama huna nia ya kumsaidia, kama hauna uchungu wa kumsaidia, kama hauna ule upendo wa kutaka kusaidia. Mtu yoyote anaposukumwa kumsaidia mtu mwingine ni kwa sababu anasukumwa na mauchungu fulani. Kwa hiyo kadhalika Roho wa Mungu na yeye pia ana hiyo hali, anatamani kukuona. Yaani ndio maana unatakiwa urelate na yeye Na of course kumpa nafasi yake kama Mungu, lakini usione ni kitu ambacho kiko mbali kwamba sijui, always yuko nayo. Ndio maana wakati mwingine nadhani nishawahi kutoa mfano wakati mwingine nipo kwenye gari naendesha, Roho Mtakatifu, naambia Roho Mtakatifu uko na mimi hapa, hebu niambie unasema nini leo? Unazungumza niambie, ya matter of fact nakumbuka siku moja, na sio kutoa mfano, nadhani miaka ya nyuma labda huko ninavyokumbuka, nilikuwa naendesha gari mpaka leo nakumbuka, nilikuwa watoto wako nyuma nawapeleka shule, nipo kwenye gari, nina assume katika akili yangu Roho Mtakatifu yuko na mimi, na nika reach out mkono wangu kwa imani tu, of course hakukuwa na mtu, lakini najua kwamba yupo na mimi, ku reach out, kuushika roho, kuushika mkono wa Roho Mtakatifu kama mtu anavyomshika mpenzi wake. I'm telling you, Roho wa Mungu ni mzuri. Una reach out na mkono kama mtu anavyomshika mpenzi wake. Unapoamka asubuhi, hebu angalia hii, tunapokwenda kumalizia hapa, hebu angalia hii kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 15, ule mstari wa 28. Matendo ya Mitume ule mlango wa 15 ule mstari wa 28. Labda niseme hivi, kama kuna mistari ambayo inanibariki kuhusu Roho Mtakatifu, I'm telling you, huu ni mmojawapo. Man, this is so good. Hii ni tamu sana wapendwa. Sikiliza, anasema hivi, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. Lakini mimi hapo nimepapenda sana anaposema kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi. Hebu angalia hayo mahusiano hapo. Yaani ni kwa maana nyingine, huyu ndugu alikuwa so close na Roho Mtakatifu. Labda nikuulize swali hivi, ni lini mara mwisho wewe au mimi tulishawahi kutamka sentensi kama hiyo? Labda umekaa ukasema, I say, imempendeza Roho Mtakatifu na mimi niache hii kazi, au imempendeza Roho wa Mungu na mimi nihame hapa au nifanye hivi. Lini mara ya mwisho, mtumishi wa Bwana, ulikuwa na mazungumzo na Roho wa Mungu ya level ya namna hiyo? Unakuta watu tunafanya mambo zetu wenyewe, tunakumbana na maishu and then tunarudi nyuma, tunaweza kumlalamikia Mungu, lakini ameletwa kwetu kama msaidizi. Unaona, anasema it seemed good kwa Kiingereza to the Holy Spirit and to us. Kwa hiyo unaona ile fellowship waliokuwa nayo, kiasi ambacho Paulo alikuwa hata akifanya maamuzi mengine akijua kabisa kwamba haya maamuzi yatakwenda kumpendeza Roho wa Mungu. Lakini pointi yangu na nataka uione ni ule ushirikiano walikuwa nao kama mtu, ile connection walionayo. Again, tunajaribu kutafakari na kuangalia kwamba Roho wa Mungu ni nani katika maisha yetu. Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 13. Kitabu cha Matendo ya 13, ule mlango wa ule mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume ule mlango wa 13 mstari wa kwanza na wa pili. Na huko Antiokia, katika kanisa lililokuwepo, palikuwepo na manabii na walimu, nao ni Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni alikuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Angalia mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Angalia mtumishi wa Bwana, yaani naomba tafadhali, ninakuomba usikose hii point. Anasema Roho Mtakatifu akasema, kwa maana nyingine akazungumza, akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaita. Again, unaona ule ushirika, unaona anazungumza, anatamka kitu. Walipokuwa wanaomba wakitafuta maagizo kutoka kwa Mungu, Mungu mwenyewe kwa fomu ya Roho Mtakatifu akasema, kama na Biblia pigio la mstari, akasema, akatamka. Ni lini Roho wa Mungu alisema kitu katika maisha yako? Je, Biblia inasema kwamba watu wangu, kondoo wangu wanasikia sauti, lakini sauti ya the voice of a stranger ambao mfahamu hawataifuata. Always Mungu anazungumza, lakini the point ni kwamba tumeweka vidole vyetu kwenye masikio. Always Mungu anazungumza, lakini the shida ni kwamba wapendwa, tumeweka vidole vyetu kwenye masikio, hatuja take time kusikia Roho Mtakatifu anasema nini au anakwambia nini. Ndio maana once again, and by the way, Roho Mtakatifu, ngoja nikupe siri ya Roho Mtakatifu, is very gentle. The more unaanza kumtafuta, the more unaanza the more anaanza kujionyesha katika maisha yako. Kwa hiyo hata baada ya hii series sasa hivi hapa tukishamaliza, ninaamini kabisa kuna wengine ambao mtaanza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani the more unapompa attention katika maisha yako, the more anajidhihirisha katika maisha yako. Kwa hiyo nataka, kama nilivyosema wapendwa, na yaani naachilia kiu ndani mwako ya wewe kuweza kufanya nini? Ya wewe kuweza kutamani kumfahamu huyu Roho Mtakatifu. Na ninaamini kabisa mpendwa, kuna vitu vingi ambavyo anataka kusema na wewe, na kuna vitu vingi ambavyo labda alishasema lakini ukupokea na vimekwisha kuexpire, lakini yamkini bado kuna vitu ambavyo labda in fact, as a matter of fact, ninahisi kwamba hata kuna wengine hapa itabidi turudi tumwambie Roho wa Mungu, je, kuna kitu ambacho ulinisemesha ambacho bado hakija expire, unataka mimi nifahamu? Roho wa Mungu atajidhihirisha katika maisha yako, lakini inabidi uwe intentional about it. Sio kile tu cha dakika 5, inabidi ufocus. Bila sema kwamba unapomtafuta Mungu kwa nguvu zako, kwa akili zako, ukamtafuta kwa nia yako, sio ile unaomba katikati ya kuangalia Facebook na nini, pale ambapo unapotenga muda na sehemu na saa, unamwambia Roho Mtakatifu, unavuta kiti kwa imani, Roho Mtakatifu kaa hapo na mimi nakaa hapa. Leo tunaongea leo hapa mpaka leo mpaka kijulikane. Maneno najua linatania, lakini unakuwa that serious. Naambia Roho Mtakatifu, sikiliza Bwana, mimi sitoki hapa mpaka kieleweke. Ile eneo linalopita katika maisha yangu, ile eneo la mtoto wangu, ile eneo la afya yangu, unasema nini na mimi katika ile eneo? Of course unakuwa na moyo wa ule moyo wa mkunjufu, moyo wa toba, lakini na yeye anapenda situation kama hizo. Sasa wapendwa, kama alisema na hawa, kwa nini asiseme na sisi? Kwani hawa kina Paulo wana tofauti gani na sisi na wao na sisi? Si wanadamu kama wewe na kama mimi. Unajua wakati mwingine tunaposomaga hizi habari, tunawaona watu kama watu special, watu ambao walikuwa, hapana, hawa watu walikuwa na madhaifu kama wewe na mimi. Hawa watu hawakuwa na kitu chochote special. Kitu chao special walichokuwa nacho ni kwamba walijitoa kwa Mungu. Na sisi tukijitoa kwa Mungu kama walivyojitoa, na sisi tukaanza kupata matunda hayo hayo walikuwa wanayapata wao, hata zaidi ikiwezekana. Hallelujah. Amen. Mpaka nafurahi mwenyewe. Lakini point yangu nataka tuangalie, alafu nitakwenda kufungua katika, tutakwenda kuwa na kipindi cha maswali, kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4. Waefeso ule mlango wa 4 ule mstari wa 30. Waefeso ule mlango wa 4 ule mstari wa 30. And by the way, nasikia kuna mtu ambaye anafunguliwa sasa hivi. Kuna mtu ambaye unasikia sauti yangu, Roho wa Mungu anakufungua. Haleluya. Inaachilia huo uwezo na hiyo neema ikutamie sasa hivi katika jina la Yesu. Angalia neema, kitabu cha Waefeso Ule mlango wa 4 ule mstari wa 30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Na again, Mungu akitupa nafasi huko mbeleni tutaangalia maana yake nini inavyozungumzwa kwamba unamhuzunisha Roho wa Mungu. Lakini point ambayo nataka upate hapa, anaweza akahuzunishwa. Unaona? Anaweza akahuzunishwa. Why? Kwa sababu ana qualities za kibinadamu. Unaona, each time, labda tutasema tu haraka haraka tu in passing, each time Roho wa Mungu anahuzunishwa na kitu juu yako wewe, ni kwa sababu anakupenda na kile kitu unachokifanya katika maisha yako anaona kwamba kinakwenda kukuangamiza, kwa hiyo kinakuhuzunisha. Yaani kwa mfano ni kama wewe mtoto wako labda umemlea vizuri, amefanya vitu vizuri, alafu ukamwona anatenda vitu vingine ambavyo sio sawa, vinakuhuzunisha wewe. Sio kwamba unamchukia, lakini kwa sababu unampenda yule mtoto unakuwa na huzuni ndani mwako wewe. Kwa hiyo namna ambavyo wewe unakuwa na huzuni vile vile ndivyo hivyo ambavyo Roho wa Mungu anakuwa na huzuni anapoona watoto wake wanaangamiza maisha yao kwa vitu ambavyo wanavyovichagua. Unaona Bwana? Kwa hiyo sasa Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe, na tumeona pale juu ya kwamba wanafanya kazi wote watatu wakishirikiana kwa level ile ile. Lakini pia tumeweza kuona kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, ana qualities za kibinadamu ambazo zinatusaidia sisi kuweza kufanya nini? Kuweza kurelate na yeye katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo naomba niishie hapo, basi nimkaribishe mratibu wetu ili akapate kutuongoza katika sehemu ya pili ya maswali na majibu. Karibu kaka Jerry, naomba samahani nimezidisha dakika 6 hapo. Karibu mtumishi.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho kwa kutuwekea nondo vizuri kabisa, tunaita madini, sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Roho Mtakatifu. Kwa kweli tumejifunza, tumesisimka, na mara nyingi tunatumia neno kwamba naenda kasikiza na recording. But kuna siku ambazo mtu anasukumwa kutamka hivyo. Kwa hivyo hichi nafikiri hata tutasema na watu wenyewe watarudi na wataweza kusikiliza. Naam, tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Kama tunavyofahamu, laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute. Angalia simu yako, changamkia muda, bonyeza alama nyota nambari 6 *6, utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo, swali lako dakika 2, atakayejibu dakika 1 ziada, dakika 3. Karibuni, tuendelee. Aha, asante. Kuna swali imeingia studio hapa, mtumishi Mangesho. Mtu anajuaje kama sasa hivi Roho Mtakatifu amehuzunika na nini afanye kuondoa hiyo huzuni? Mtu anajuaje kama sasa hivi Roho Mtakatifu amehuzunika na afanye nini kuondoa hiyo huzuni? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama kawaida, amen, amen, amen. Karibu mtumishi.
Amen. Sasa ni swali zuri sana. Kuna namna ambavyo kama unatembea na Roho wa Mungu, kama yuko na kama yani you're so close, kuna namna fulani ambayo na wewe pia utajisikia hiyo hali ya huzuni. Yani ni kama Roho wa Mungu anairelate ile hali kwako wewe. Kuna namna fulani utasikia na wewe kama ni Roho wa Mungu anakusurutisha, labda nitumie hilo neno ya kwamba yani somehow kuna feeling fulani ambayo itakujia. Lakini kuna wakati mwingine kwa mfano turudi tu katika maisha ya kawaida sisi na watoto wetu. Kuna wakati mwingine wewe ukijua kama umefanya kosa ambalo sio sawa mbele za Mungu, hata kama vile vile usiposikia ile hali ambayo imetamka hapo mwanzoni. Okay, labda tu nichukue mfano katika maisha yangu mimi. Each time mimi nimemkosea Mungu au nime mess up na makusudi ya Mungu katika maisha yangu, automatically kuna ile hali ambayo inaniconvince, ninajua kwamba hapana, kwa hili nililotenda hapa nimemhuzunisha Roho wa Mungu.
Kwa hiyo kuna njia mbili, mojawapo wewe utajua tu katika akili yako hichi nilichokifanya sio sawa, unarudi kwa Mungu, naomba toba. Lakini kuna wakati mwingine somehow Roho Mtakatifu ataihamisha ile huzuni kutoka kwake kuja kwako, ili ikuamshe, ikualert, na mpaka unasikia, yani sitaki kusema kwamba unajisikia mchafu, lakini unasikia yale maumivu ya nafsi ya kwamba hapa namkosea Mungu. Unaanza kuomba toba, namwambia Mungu, naomba unisamehe. Au tuchukulie kwa mfano, let's say umemtendea mtu kitu kibaya, sawa, kwa bahati mbaya, let's say labda umegonga gari lake or something like that, unasema oh jamani, I'm so sorry. Yani ni kwamba amekasirika yule mtu, na you could feel, you could sense ya kwamba amekasirika, alafu unaomba msamaha, mnatengeneza, mnasonga mbele.
Amen. Amen. Sana sana katika jibu hilo, nina imani kabisa kwamba yule aleta swali lile studio jina Kapuni, tutakuwa tuko sawa. Nitakaribisha one of the two, either A, swali jipya, ama B, kama kuna ambaye anataka kujazia katika hilo jibu ulilosikia. Karibu, alama ya nyota nambari 6.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Brother Allen H Town, karibu.
Asante, asante. Namshukuru Pastor Mangesho kwa somo zuri. Swali langu lilikuwa pale ulivyosema kwamba yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wana uzito mmoja, yani kwamba hakuna aliye supreme. Lakini katika maelezo yote anaonyesha kwamba Roho Mtakatifu anatuombea kwa Mungu Baba, na Yesu pia kuna wakati pia ametuombea kwa Mungu Baba, na Yesu pia amesema Roho Mtakatifu hatasema lililo lake. Haionyeshi hapo kwamba kuna ambaye pia Mungu Baba haonekani wakati wote akiwa chini ya mamlaka nyingine, yani akimwomba Yesu au akimwomba Roho Mtakatifu. Haoni kwamba hapa inaonyesha kwamba Mungu Baba ni juu ya Mungu Mwana na Mungu Mwana ni juu ya Mungu Roho. Amen.
Aha,
Amen. Asante sana. Karibu mchungaji.
swali zuri. Amen, amen. Swali zuri. Ni hapo ambapo na mimi pia nitaitisha kama kuna mtumishi mwingine ambaye anaweza akaongezea hapo kidogo. Lakini umeelezea vizuri, lakini ukijaribu kurudi tena katika swali lako utaona kuna ushirikiano ambao uko pale, na nadhani kwa kile kidogo nachokifahamu ni kwamba katika hii utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, inatusaidia sisi kuweza kurelate na Mungu kwa perspective mbalimbali. Unaona, kwa mfano nilivyotoa pale mfano mwanzoni ya kwamba Roho wa Mungu anatuita, Yesu anatusafisha, and then anatukabidhi kwa Baba, Baba anamtuma Roho wa Mungu. Kwa hiyo hata ukijaribu kuangalia swali lako utaona kwamba bado kuna ushirikiano ambao uko hapa, yaani hakuna ambaye ni bosi ambaye ni bosi wa mwenzake, ya kwamba huyu anasema kwamba okay, mimi nakataa, mimi nataka hichi, mimi naona kama hichi kiko sawa, wewe kama uko hivyo, Even though labda kutakuwa na hiyo communication ambayo inazunguka hapo, lakini communication ambayo iko equal. Unaona, nadhani kwa mfano kuna kusema kwamba nitamuomba Baba, yeye atawatumia. Nadhani ni kitu kama hicho ambacho tumesema, atawatumia Roho wa Mungu. Kuna sema ambapo anasema kama nadhani pia tutakuwa tumegusia kama sijakosea, mimi siwezi kufanya chochote ila kile ambacho ninamuona Baba akifanya. Unaona? Kwa hiyo you could see that relation ambayo inaendelea hapo. Nashukuru.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo. Na niseme swali la Brother Allen nimelipenda kwa sababu amezungumza concept ambayo wengi tunaijua ya utatu, lakini kama ulimnukuu vizuri, hakwenda katika utatu ambao tumezoea ile triangle. Unamwona Mungu Baba pale juu kushoto, kuroho, kulia Yesu, ama vice versa. Kama nimekuelewa vizuri Brother Allen, umesema ina ladder kama ngazi, kwamba Mungu Baba kwanza, chini yake Mungu Mwana, chini yake Mungu Roho Mtakatifu.
Naomba nikurudishe Brother Allen, kama una jibu lako, kama nimekusoma vizuri katika hiyo ngazi, inamaanisha kwamba unatoka katika ule tunasema utatu kwa triangle, the way ambavyo unakumbuka triangle inavyochorwa. Karibu.
Yani ni sawa, yani kwamba katika nani, kwamba yani kama kuna uzito fulani, yani kwamba Mungu Baba inaonekana kabisa katika vipengele vyote kwamba
Yuko juu.
kama vile yuko juu, yuko juu. Hasa na Yesu alivyosema kwamba Roho Mtakatifu hatasema lisilo lake, pia ameonyesha kwamba yuko juu ya Roho Mtakatifu.
Aha.
Amen.
Sasa hapo very good point. Anasema kwamba Roho Mtakatifu hatasema lilo lake, ni kwamba again inakuja back the point ya kwamba tunashirikiana wote. Unaona? Kwa hiyo tunafanya, yani ni si nikuelezeje, yani again, yani swali lako ni kama lina proof point yako. Unaona ya kwamba, sorry, swali lako ni kama lina disprove point yako in the sense ya kwamba labda sema swali lako lina proof point yangu, swali lako lina proof point yangu. Na kujibu kwa ni kwamba yani ni kama mimi tuseme katika nyumba pale, sema mimi, let's mke wangu na mtoto, tunasema kwamba okay, mimi siwezi kufanya lolote mpaka nimekubaliana na mke wangu na mtoto wangu. Kwa hiyo tunapoona ni kwamba tunajiweka wote katika ngazi moja, tunajiweka wote katika ile same level. Unaona? Kwa hajasema kwamba mimi nina ya kwangu ambayo nataka kuyasema lakini sitayasema. Huoni akisema kwamba nina pointi zangu binafsi. Unaona, anakuja kuconnect na kurelate ya kwamba hii ni ushirikiano yani. Si kama nimeweza kuelezea hapo, mtumishi wa Bwana.
Amen, amen, amen. Nafikiri imetufikisha sehemu nzuri, imetufikisha sehemu nzuri, na ni kitu ambacho nimeshaona kwamba kinaendelea kupanuka na nafurahi katika hicho, lakini vile vile ninatumia dole gumba kurudisha katika mizani mtani radhi kwa sababu ya muda. Naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Itakuwa ni sehemu ambapo Brother Allen tuweke agano, tutaanzia hapo katika maswali ya part 2, kwa sababu kuna concept ambayo umejaribisha kuiweka na concept ambayo mchungaji ameiweka, na ni kweli wote kama mmezungumza kwenye pointi zenu for each other, but nimeona sehemu ambapo kidogo mmepishana, lakini ni kizuri, ni kizuri na tutapata nafasi ya kupata watu wengine kuweza kutusaidia kuchangia zaidi katika hili. Basi ninaomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu mchungaji Elisa Mangesho. Part 1 hii tumepata nondo za kutosha, na na imani kabisa kwamba tutarudi katika recording, tutakuka vizuri and then tutaingia katika sehemu ya pili. Ya kumbuka kwamba point alizotamka alisema kwamba ziko nne. Tumepambana tu Roho Mtakatifu ni nani, kuweka foundation vizuri kabisa, na tumshukuru Mungu katika hicho. Mungu aende kutubariki, atubariki wote, atulinde. Alhamisi ijayo tukutane katika sehemu ya pili. Lakini kabla tujaagana, naomba nirudi makao makuu pale Dallas, Texas. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua, kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, basi nitakukaribisha utoe na saa zako na utuaishe kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Basi nikushukuru sana Brother Jerry, lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Hilda Byabato-Curry na Jimmy Msemo kwa kutuandalia kipindi kizuri sana siku ya leo. Mungu
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
amen. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Mangesho kwa fundisho zuri sana la Roho Mtakatifu, na kama ambavyo tunajua ni somo ambalo ni pana kama alivyogusia, ni somo ambalo linafundishwa semesta nzima, na hangaika tu na Roho Mtakatifu hapo na Utatu Mtakatifu, mnazunguka nao hapo mpaka mnafika mahali mnakuwa mmeelewa kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tukielewe. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa muda mfupi ambao ameutumia, lakini kuleta ili andiko katika njia nzuri na jinsi ambavyo tumepata swali la kutupa kufikiria zaidi kutoka kwa Brother Allen. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi kabla sijaenda kutoa baraka zetu za mwisho, kama tunavyojua tuko kwenye mwezi ambao tunaombea watu walioko kwenye ndoa, ili ndoa zipate kuwa na ustawi, ndoa zetu zipate kuwa na ndoa zetu zipate kuwa na furaha. Kwa hiyo ni wiki ya kuombea wale ambao wako kwenye ndoa, na tunakwenda sasa kwa na dakika moja au dakika mbili na kwenda kuweka maombi pamoja au declaration kama tulivyozoea kuita, kwa ajili ya watu walio kwenye ndoa, ili ndoa ziwe na ustawi, ndoa ziwe na amani, ndoa ziwe na furaha, ndoa ziwe na kuchukuliana. Na hayo yote yakifanyika, basi utakuta ndoa nyingi zitaweza kudumu. Kwa hiyo tuendeni kwa dakika moja au mbili kwenda kuomba kwa ajili hiyo. Baba na Mungu
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliyejaa rehema, uliyejaa huruma, kuja mbele zako tunazileta ndoa
ndoa zote, tuachilie amani yako na upendo Baba katika ndoa.
Baba, tukiendelea kuomba amani katika ndoa, tunaendelea kuomba utulivu katika ndoa, tunaendelea kuomba upendo katika ndoa, katika jina la Yesu.
tunaomba amani,
Baba tunakuja kinyume Baba na yote yanayosababisha matengano, yote yanayosababisha Mungu wa mbinguni tunakataa,
Ingilia kati, Roho wa Mungu, nguvu za adui katika Tunaachilia amani yako Baba, tunaachilia upendo wako Baba, tunaachilia rehema zako Baba,
tunapinga tunapinga kwa jina la Yesu, tunaharibu kila vyanzo vyote vya kuleta migogoro katika ndoa
la Yesu In the name of Jesus, tunakataa Baba, tunaachilia neema
Zisimame wala
Tunakataa maroho yote ya mashambulizi katika ndoa hizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
yako, tunaachilia upendo wako Baba, katika jina la Yesu. Hazina mamlaka katika ndoa zetu, oh God, In the mighty name of Jesus, Father, we thank you.
Maroho yote machafu yanayoataki ndoa tunayapinga kwa jina la Yesu.
We give you all the glory, oh God, in the mighty name of Jesus.
Tunapinga, tunapinga, tunapinga.
Hallelujah.
Bali Baba,
Katika jina lako takatifu Mungu.
katika jina la Baba.
sababu amani tunayoiomba itakuwepo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
La Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.